25. Walakini Hezekia hakuwa na shukrani kadiri alivyofadhiliwa, kwa kuwa moyo wake ulijawa na kiburi. Kwa hiyo ikawako hasira juu yake na juu ya Yuda na Yerusalemu. Hata hivyo Hezekia akajinyenyekeza kwa ajili ya kiburi cha moyo wake, yeye na wenyeji wa Yerusalemu, hata haikuwajia hasira ya Bwana siku za Hezekia. Praise the name of the Lord. Hii ni baada ya Hezekia kupatwa na ugonjwa ambao ungempeleka kaburini, ugonjwa ambao ulikuwa mbaya sana, ugonjwa ambao Mungu mwenyewe alituma nabii ambaye anaitwa Isaya. Kamwambia Isaya, nenda kwa Hezekia mfalme umwambie atakufa na hatapona. Praise the name of the Lord. Yaani ugonjwa hata Mungu mwenyewe anasema huu siponyi, lazima huu ugonjwa utakupeleka kwenye kaburi. Lakini Bible inasema ya kwamba Hezekia wakati ambao alichukua ufalme akiwa na miaka 25, mwaka wake wa kwanza alipochukua ufalme alifanya renovation ya nyumba ya Bwana. Mahali popote aliona pana shida akarekebisha. Ni kama vile asubuhi ya leo nilipokuja maombi hapa, na ni mimi nilikuwa wa kwanza hapa leo. Wakati nikuja maombi, nikuja kuombea kwenye altar, lakini niliangalia hapa na nikaona hii kitu vile imekaa. Alafu nikaenda pale nikaangalia. Hezekia aliangalia mambo kama haya, na hizi ndizo zinaitwa renovation. Praise the name of the Lord. Kwa maana kila mahali palipokuwa na shida alirekebisha. Pastor John na Pastor Ben, tulikubaliana hii madhabahu mtakuwa mnaiangalia. Kwa hiyo pale panafaa kuangaliwa, mtakumbusha Mungu siku moja kama Hezekia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mambo ya rangi hiyo niliwaachia, kwa hivyo hii ni kulegea kwao. Maana kama hawana pesa wangeniambia na niwe nimenunua. Asubuhi nilipokuja players, macho yangu kitu cha kwanza ilielekea hapa. Na ilipoelekea hapa, na pia nikaangalia pale hivi nikaona kuna vumbi, nikaona kuna kazi inafaa kufanywa. Kwa hivyo Hezekia alipoingia kwenye ufalme, alipoenda kwa nyumba ya Mungu kushukuru, alipata kuna eneo nyingi sana zilikuwa zinafaa kufanyiwa renovation. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Wakati wowote katika nyumba ya Bwana unapoona kitu kinafaa kurekebishwa, Bwana asifiwe. Kama huku kwanza, huku hatuna ile mtaratara eti ya kwamba lazima upite kwa chairman wa idhaka, ukuje kwa chairlady, komiti ikae chini ndio tupake rangi. Praise the name of the Lord. Hatuna hiyo. Kama unaona hili jambo linafaa kurekebishwa, unafaa tu kuchukua hatua. Praise the name of the Lord. Na kama ni mahali panafaa kuhusishwa watu, unawahusisha. I thank God kwa sababu ya Pastor Maggie. Wakati Pastor Maggie ulikuja, ulipata ya kwamba hapa juu palikuwa panakaa wazi. Lakini jambo la kwanza ulisema ni ya kwamba tutafunika pale na tutafunika pale nyuma. Kuna watu wanakumbuka. Bwana atukuzwe. Na hiyo kazi ikafanyika chini ya mwongozo na mafuta yako. Siku moja utakumbusha Bwana. Mwathani arogocwo. Ambia mwenzako fanya kitu, utakumbusha Mungu. Mwambie fanya jambo, Utamkumbusha Mungu. Praise the name of the Lord. Sasa Hezekia wakati aliona vile nyumba ya Bwana imekaa, Bible inasema alitoa pesa zake, akatoa kile alikuwa nacho. Hata nafikiria mshahara wa kwanza wa Rais Hezekia aliutumia kurenovate nyumba ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Mshahara. Amen. Naweza taka uangalie watu watatu waambie mshahara wa kwanza wa Hezekia ulitumika kwa nyumba ya Mungu. Mwambie sio tithe, mshahara wote. Praise the name of the Lord. Na Hezekia akaishi miaka mingi sana na Mungu akambariki. Maana unaposhikilia kazi ya Bwana, naye Mungu atakuangalia na atakubariki. Mungu akambariki sana Hezekia na akaendelea vizuri, ufalme wake ukasimama na mambo yakawa sawa. Lakini wakati mmoja ugonjwa ukamgonga Hezekia na ukampeleka sana kiasi ya kwamba atakufa. Hezekia wakati alikuja akaambiwa atakufa, praise the name of the Lord, hakuanza kuambia Isaia kwamba wewe ni nabii wa uongo, nenda na huko mambo mengi. Alimwambia umeambiwa hivyo na ni Jehova amekwambia tunajuana. Praise the name of the Lord. Kuna mahali tulikuwa na yeye na kuna kitu nilifanya kwake. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba ushawahi kuwa na jambo na ukajua labda ni nani anaongoza vita, na huyo mtu ushaimfanyia kitu, ukampigia simu ukamuuliza, hata wewe unaweza fanya hivyo? Sio mambo ana withdraw mara moja. Sasa Hezekia wakati aliambiwa hivyo, Bible inasema ya kwamba yeye Hezekia aligeuka tu kwenye ukuta wa nyumba yake, akaambia Jehova. Maana watu wanasema tu Hezekia aligeuka kwenye ukuta. Alipogeuka alianza kumkumbusha Bwana ile kazi amemfanyia. Praise the name of the Lord. Akaambia Jehova, nataka Baba ukumbuke, wakati nilichukua ufalme huu, watu walikuwa wameharibu nyumba yako, mimi mwenyewe ndiye nilitengeneza nyumba yako. Na mama ya Hezekia, kama hamjui, alikuwa devil worshiper. Mamake Hezekia alikuwa mchawi. Mamake Hezekia alikuwa na madhabahu yake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Lakini Hezekia wakati alichukua ufalme, Bible inasema ya kwamba mpaka akaondolea mama yake mamlaka. Yale ile authority ilikuwa na mama yake akaiondoa, ili aache kukosesha watu, akaiondoa. Imagine mtu mpaka anademote mama yake. Ni upendo wa aina gani huo kwa Mungu? Kaenda akamwambia Mungu, unakumbuka my mom, vile watu walikuwa nakutana kwa nyumba yake. Bwana asifiwe. Hiyo maombi ya manabii wa uongo, unakumbuka vile alikuwa anafanya? Mimi Bwana, wakati niliingia hiyo njia ya kwenda kwa mama yangu, nilisema nisiwahi ona mtu akitembea kwa hiyo njia. Praise the name of the Lord. Akakumbusha Bwana mambo yale alifanya. Bible inasema Isaia akiwa anaelekea kwenye kijiji, Mungu akamwambia Isaya, akasimama, kaambiwa rudi kwa Hezekia, kuna mambo amenikumbusha, umwambie nimemuongezea miaka 15 hatakufa. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. My brother, my sister, fanya mema hata kama huoni matunda ya hayo mema leo, utayakulia siku zinazokuja. Praise the name of the Lord. Support kazi ya Mungu. Simama na watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa ninafanya harusi, tukiwa kwenye mipangilio ya harusi wetu na Mama Esther, wasimamizi wetu, nilienda maombi, walikuwa wasimamizi kama 20. Nilipoenda maombi nikaambia Mungu, nakutaka kwenye harusi yangu, nataka presence yako kwenye harusi yangu.
Mungu akaniambia kama hao wasimamizi watakuwa kwenye hiyo harusi fulani na fulani na fulani na fulani, sitakuwa kwenye hiyo harusi. Nimuranyita wasimamizi wangu na my chairman, yule alikuwa chairman wangu. Amen. Wakati ambao kulienda vile kulienda, nilikuwa nawaambia kwamba nilikuwa na courtship nyingine. Kuna watu hawajaisikia hivyo. Huyo msichana alinikataa Thursday nikienda Udhoni Saturday. Na tumekaa naye 2 years kuchumbiana, kuongea, mnapea mpaka watoto majina na hamjazaa. Bwana asifiwe. Kwa tumeongea kila kitu, tumekubaliana, lakini Thursday akaniambia nimuongezee miaka ingine ngapi? 5. Hata wewe ungekubali? Amen. Moyo uliinama na gutiri kindu kiuruta kuregwo. Wadada, kama hujawahi kataliwa ama ndugu, niulize mtu anasikiagaje, nitakwambia. Lakini ukuje na yogurt. Maana hiyo maneno mtu anaogeaga ukikunywa kitu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo maana alikuwa anamjua. Wakati ambao hiyo mambo iliisha na Mungu akanibariki na Mama Esther akiwa msichana. Wakati Mungu alinibariki na Mama Esther, wale wasimamizi wangu wakawa ni marafiki wa yule msichana, my ex. Kwa hivyo kila kitu tukipanga wanaenda huko, wanaongea. Tunaomba, tukimaliza maombi wanaenda kukunywa chai kwao. Wanafunga kila kitu, wanaharibu mambo yetu. Na tuomeirwo Ngai, tulikaukiwa, maana mnamwaga siri zenu kwa maadui na hamjui. Tukitoka komiti Pastor Ben ya wasimamizi, wanaenda kwa my ex, wanapikiwa chai halafu wanashikana mikono. Hiyo harusi tunaikanyanga, tunaivunjavunja, tunaiharibu. Praise God. Tulikaukiwa na Mama Esther. Mimi nilikosa mpaka pesa za kurudi kwao Udhoni. Nililetewa kikaratasi kimekaa hivi, nikaambiwa kama hutatoa hii na hii na hii na hii hakuna harusi. Nikauliza nani amesema? Ni komiti na watu wale ambao wanafanya mkutano huu wa harusi. Amen. Nilibeba hiyo karatasi nikaenda mpaka kwa wazazi wa Mama Esther. Nikawaambia sikuwa nimekosea kuja hapa. Mkiniangalia mimi siwezi kosa mtu. Amen. Na ni wazazi naambia. Bwana asifiwe. Halo. Na wakati huo nilikuwa navaa suti na tai. Kiatu ni ile inakaa we. Unajua hiyo? Bwana asifiwe. Kaambia wazazi mkiniangalia siwezi kosa mtu. Amen. Lakini shida yangu ni ya kwamba nilipochumbia mtoto wenu na nikaanza process ya harusi, nikafutwa kazi. Na niliwaambia mimi si maskini, sio kazi nimeshindwa kufanya, ni kuvutwa nilifu. Bwana asifiwe. Kaambia kama hii ikiwa haiko hakuna harusi. Amen. Hata ile nilikuwa nimeleta ya ithigi mtanipatia leo siiachi. Ngimera mana iria ndatwarite tondu ndatwarangite we. Mwathani arogocwo. Sasa wakati niliambia wazazi hivyo, wazazi wakakaa chini wakaniambia wacha tuongee. Amen. Kaambia mkiongea vile mtapanga mtaniambia. Na nikatoka nikaenda. Kaambia msichana wenu hiyo mambo nimemaliza, mnitafutie pesa zangu za ithigi na whatever. Tukapatana na Mama Esther naye akitoka job. Nikamwambia he, nilikuwa nimekupenda lakini wazazi wenu wamesema hakuna harusi, kwa hivyo nimerudi kwa uwanja kutafuta mwingine. Bwana asifiwe. Mama Esther juu alikuwa na pesa, alinunua bag, akaenda kwao, akaanza kupanga nguo zake, akawaambia mrudishe pesa za wenyewe, mimi nimeenda na mtawahi niona tena. Twegurukitie ma. Praise God. Sasa wakati wazazi waliona kumedhuka, Ndio waliambia Mama Esther, hapana, usiende, wacha tuite huyo kijana. Wakaniita. Waliponiita wakaniambia tumeongea na mambo yote imeisha, harusi iko. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mpe Yesu makofi. Sasa ndio nilikuja kujua haya mambo yote yalikuwa yanafanyika. Kuna watu wanaomba vibaya. Kuna watu wanatuombea visivyo. Oh my God. Hebu inua mkono mmoja mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, kila maombi ambayo yameombwa kinyume na maisha yangu yasifanye kazi tena. Sema yasifanye kazi. Nimeyakataa. Yes. Sasa after hayo kuambiwa hivyo na wazazi, ndio nilienda kuambia Mungu, kushukuru Mungu na kumwambia Bwana nishike mkono. Kaniambia kama ninakushika mkono fulani na fulani na fulani waondoke. Na Mungu ananinenea na sauti. Nilienda kwao kwa mkutano wa committee na wameshona nguo. Tumebakisha 2 weeks. 3 weeks. Bwana asifiwe. Tumebakisha 3 weeks. Nikawapata kwa mkutano. Kaambia brothers, kutoka siku ya leo harusi yangu itasimamiwa na malaika. Nguo zenye mlichona ni nzuri, zinawafaa, lakini siwataki kuwa wasimamizi wa harusi yangu. Mi tangu zamani ni mtu wa uamuzi, na nikiamua nimeamua. Kaanza kuniambia hapana, tungeongea hii mambo. Kawaambia mtaenda kuongelea kule mnaendaga kuongelea hiyo mambo, nimefanya X. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wasimamizi 15 nikawaondoa kwenye laini wakiwa wameshona nguo. Mara smart. Maana nilikuwa nimechagua nguo nzuri. Praise the name of the Lord. Wakati waliondoka, nilirudi tu mbele za Mungu. Nikamwambia Mungu, imebaki 3 weeks. Nishawahi simamia maharusi ya watu wengine na nikawasupport, nipatie wasimamizi watakaosimamia harusi yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu alichomoa watu. Amen. Nilikuwa rafiki sana na mshirika wa kanisa la Full Gospel kule Murang'a kwetu Itaga. Mungu akanichomolea watu wawili. Amen. Na mmoja ako hapa. Pastor Mwangi, simama. Huyo ni mmoja. Mpigieni makofi mazuri. Asante Pastor Mwangi kwa kusimama na mimi. Pastor Mwangi, tulikuwa vijana wa youth huko Murang'a, kanisa la Full Gospel na yeye. Pastor Mwangi akaja, I think na ndugu yake. Amen. Bwana asifiwe. Kuna watoto wa my cousin alikuwa anakaa hapa Runda kwa Jega Karume. Nako huko Mungu akanichomolea wawili. Kule tulikuwa tumekoboa nyumba, nimekoboa nyumba maana nilikuwa hasura sana. Huyo landlord wangu akaniambia, Mungu aliniambia unataka kufanya kazi harusi. Amen. Na Mungu ameniambia huna pesa za kunilipa nyumba. Oh my God, hallelujah. Na ni mwisho wa mwezi, ni Mungu ananitetea. Akaniambia Mungu aliniambia nisikufugie nyumba, na huyo msichana unaoa nimtafutie net ile atavaa. Amen. Landlord wangu na akaniambia, na huyu kijana wangu Mungu aliniambia asimamie harusi yako. Hello. Amen. Mungu aliichomolea watu hapa na hapa na hapa. Harusi yangu ilikuwa na wasimamizi wengi. Amen. Wengi, lakini sio wale walikuwa wa kwanza. Wa kwanza waligeuka wakawa maadui. Nikawaondoa kwenye laini yangu, nikarudi mbele za Bwana, nikamwambia Mungu, kumbuka. My friend, tenda mema. Kuna wakati hayo mema yatakutetea mbele za Bwana. Ampe Yesu makofi. Nasema mpe Yesu makofi. Basi Hezekia alitetewa na mema aliyoyafanya. Hayo ndio alimkumbusha Bwana vile alivyofanya.
Hii kazi unafanya sio ya bure. Kusupport kazi ya Bwana, sadaka kama hiyo umetoa, vile umeleta hapa tununulie hawa lunch, sio bure. Praise the name of the Lord. Mungu hasaidiwi. Kuna wakati Pastor Mwangi alituhubiria siku moja kuhusu giving, akatuambia Mungu sio kiwete, asaidiwe. Na hapo ndipo alituambia pesa ambayo unaweza pea kiwete usiwahi patia Mungu. Sijawahi sahau hiyo injili ya Pastor Mwangi. Hebu uliza mwenzako amepea Mungu nini leo? Na kiwete anaweza mpea nini? Muulize sadaka yako ni level ya Mungu ama ni level ya kiwete? Hiyo nilivuzwa na Pastor Mwangi, sikuwa ninajua. Ati pesa ambayo naweza pea kiwete nisiwahi pea Mungu, Pastor Ben. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na Pastor Mwangi, Mungu akubariki. Na ukipata chance wakati yako unampatia mambo ya giving, ako sawa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wema wote unaoufanya siku moja huo wema utaukulia. Amen. Mimi nilipata wasimamizi kwa sababu nishawahi simamia za wengine, na nikakumbusha Bwana nishawahi simamia na nikawa support. Mungu alinipatia support ya ajabu sana. I thank God. Picha zangu zilipigiwa Ruda Estate. Amen. Na tulienda kwa yule mtu alikuwa amesimamia port ya Kenya wakati huo, alikuwa anaitwa Mr. Dongo. Nilipata ametugojea, ametuwekea machapo huko, masnack, masoda. Amen. Praise the name of the Lord. Tukashukuru Bwana. Kitu moja tu ilinishida kwa sababu ya vile nilikuwa nimekoda, ni kumuinua Mama Esther na kumsugusha. Bwana asifiwe. Na nitajaribu hiyo Mama Esther, nitajaribu. Hiyo nitalipa. Hiyo nitalipa maana hiyo nilishindwa huo wakati, but nitalipa. Praise the name of the Lord. Pe Yesu makofi mazuri. Sasa nikuje mahali ambapo Mungu anataka usikie. Hezekia baada ya kuponywa na Mungu, baada ya hii healing, baada ya huu ushindi, baada ya hii vita ambayo ilikuwa kali sana, Hezekia kuliko amshukuru Mungu na amuinue Mungu, Bible inasema akawa na roho ya kiburi, akawa na moyo ambao hauna shukrani. Moyo wake ukajiinua, akaanza kuligia watu. Labda alianza kuongea mambo ya Ezekia, ya Isaia. Ndometuaga nabii haha anjĩrĩte nĩngũkua. Bwana asifiwe. Amen. Pastor gũtirĩ maguta akoragwo namo. Amen. Isaia gũtirĩ maguta akoragwo namo. Halo? Akaanza kulinga, akaanza kujiinua, hasira ya Mungu ikainuka. Maana Bible inasema Mungu atakapokutendea muujiza, praise the name of the Lord, unafaa kwenda mbele za Bwana na sadaka ya shukrani. Amen. Na kuna watu Mungu siku ya leo ananiambia niwaambie ya kwamba kuna vita amekupigania na ashakupatia ushindi, lakini hajakuona mbele zake. Salimia mwenzako, muulize, newe, hebu muulize, ni wewe hujaonekana mbele za Bwana? Praise the name of the Lord. Matthew 8, tusome Matthew 8 ndio tuone hilo neno. Mtu kuna kitu Mungu amekufanyia, lakini haujatoa sadaka ya shukrani. Haujakuwa na moyo wa kumuinua Bwana na kumwambia anastahili. Haujakuwa na moyo wa kumwambia Bwana ya kwamba umenitoa mbali sana. Kuna mwimbaji aliimba akasema ya kwamba ah, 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 ah. Unakumbuka hiyo? Hebu tuimbe kidogo, Pastor Steve.
Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana Nimejua umenitendea.
Okay. Haya, Biblia inasema hivi. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakaza. Yesu akamnyoshea mkono akamguza akisema, nataka, takazika. Na mara ukoma wake ukatakazika. Aha. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila nenda zako ukajionyeshe kwa makuhani, ukatoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda wao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo after Mungu kukutendea, anakugojea uende ukamshukuru, na sio mikono mitupu. Usiwe kama wale wa mama wa Gishagi. Najua Gishagi kwetu tumezoea watu wakitendewa, anaandika karatasi, anaomba wimbo. Amokera, amokera isho. Praise God. Sio hiyo, lazima uende na kitu kinaitwa sadaka ya shukrani. My friend, umesumbuka sana ukitafuta kazi, kazi ilikuja. Umemshukuru Bwana. Mwaka huu umemshukuru Bwana. Praise the name of the Lord. Tuko mwezi wa 6 na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Exodus 23 verse number 15 ya kwamba kila mwaka umeamuriwa kwenda kwa Bwana mara tatu, kwenda kumshukuru na kutoa sadaka ya shukrani. Na anasema nisiwahi kuona mbele zangu mikono mitupu. Kwa hiyo mara tatu kwa mwaka. Wapendwa, kuna mambo Mungu ameyafanya na analikwaya kwako shukrani. Anahitaji shukrani kutoka kwako. Bwana asifiwe. Amen. Hebu sukuma mtu hapa mwambie ni wewe. Bwana asifiwe. Amen. Hebu msalimie mwambie sijui sana, lakini naona wewe kuna kitu umetendewa. Unafaa kwenda kumshukuru Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya yale mambo Mungu amenitendea. Amen. Lakini pamoja na kushukuru Mungu kwa sauti na kwa maombi, Mungu anahitaji sadaka. Sadaka ya nini? Ya shukrani. Mungu kukutoa ushago ta Nairobi na kukushikilia, anahitaji sadaka ya shukrani. Mungu kukupatia hiyo kazi unafanyanga, anahitaji sadaka ya shukrani. Mungu kukupatia mume na unakaa na yeye. Even hata mke wangu anafaa kutoa sadaka ya shukrani. Kukaa na bishop sio rahisi. Amen. Mtu ambaye haeleweki. Hata wewe unanielewanga. Hebu imagine kama wewe hunielewi na mtu tunakaa naye kwa nyumba. Niĩ ndĩ mũritũ. Tu mzito. Halo? Na ni mzito. Ukiuliza kama watu hao nilisimamisha kwa harusi yangu, si waliona mimi ni mzito? Na mpaka wale wanajua mimi ni mzito. Praise the name of the Lord. Kuna pastor mwingine hata hahubiri bali ako na hapa juu. Huyo nilimfukuza kwa hii church. Na nikamwambia pastor, umeitwa una mafuta, lakini hapa ni mimi Mungu amepea. Nisiwahi kuona holiness. Bwana asifiwe. Akaniitia wazee wa church tuongee. Wazee wakaniita mkutano, nikawaambia hata nyinyi mjue ni mimi chief hapa. Na chief ndiye anafaa kuitana mkutano. Bwana apewe sifa. Kawaambia hakuna mkutano. Hata wale huyo pastor anajua niĩ ndĩ mũritũ. No tangĩritũha ndũngĩtwarana na Ngai. Maamuzi mengine yanahitaji mũndũ mũritũ. Maamuzi mengine Pastor Mbagi yanahitaji mtu mzito. Madhabahu kama hii Pastor Beni kuishi. Ai, na idumishe Mungu. No nginya mũndũ aritũhe.
Mwathani arogocwo. Ona inyuĩ gũikarania nani mwagĩrĩire nĩ kũruta sadaka ya shukrani. Ĩnjũĩ ndirĩ mũhũthũ harĩ inyuĩ. Pastor Nicholas, ni kweli? Kama leo Pastor Nicholas hakuwa asome hapa, nilimpigia simu saa 4 ya usiku na nikamwambia haendi. Na kuna watu walikuwa naenda na wao. Huyu saa 4 ndona mundu ucio ni mũritũ. Bwana asifiwe. Na alikuwa amenipigia 6. Akaniambia kesho kuna mahali nataka kushiriki na niende na watu kadhaa. Nikamwambia sawa. Saa 4 ya usiku ndio hiyo simu. Mundu ti mũritũ. Hebu salimia mwenzako mwambie, ai. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo neno la siku ya leo ni ya kwamba Mungu anahitaji sadaka ya shukrani kutoka kwako. Kuna kazi Mungu amefanya na anasema, Bishop Mûirûrî, my servant, enda uambie hawa watu sijawaona mbele zangu. Na kama Mungu hajakuona, my friend, ile vita inaweza ikarudi tena. Shukuru Mungu afunge huo mlango milele. Praise the name of the Lord. Shukuru Mungu akupatie breakthrough ya maisha. Shukuru Mungu asimamishe hiyo ndoa yako. Shukuru Mungu watoto wako wasome bila stress. Praise the name of the Lord. Shukuru Mungu uone hutakuwa na shida ya kulipa nyumba, mambo ya rent. Mungu atasimama na wewe. Kile umekosa ni sadaka ya shukrani. Praise the name of the Lord. Amen. Wale Mungu amebariki na wake, mnafikiria ni wangapi ambao hawana wake na wanahitaji? Ama waume na wanahitaji? Alafu wewe unakaa tu hapo. Mungu anahitaji shukrani. Wale Mungu ameneemesha, labda wamepata wako kwenye safari hiyo, Mungu anahitaji shukrani. Hiyo kazi unafanya, Mungu anahitaji shukrani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo tusiwe na moyo wa kiburi, tuwe na moyo wa shukrani. Na kutoka leo, praise God, tunamaliza injili ya leo, lakini salimia mwenzako, mwambie enda ujichunguze wewe, maana kuna areas Mungu anakuona. Siongee na hivyo ninakwambia, mwambie enda ujichunguze, maana kuna areas Mungu anaona amefanya kazi maishani mwako, kuna vita amekupigania, lakini hujatoa sadaka ya shukrani. Mwambie Mungu anaihitaji. Mwambie na tena kwa haraka. Praise the name of the Lord. Sababu ya hiyo ambayo ninasema hivyo ni kwa sababu ukienda katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake wa 10 inasema shetani hutushtaki mbele za Bwana. Unaona yeye anajua ya kwamba Mathayo imesema ukitendewa uende ukatoe sadaka ya shukrani. Anaona yale yote Mungu ametenda na haujatoa. Kwa hivyo anaenda mbele za Bwana kumwambia unaweza tendea huyu tena, na hata ulipotenda hakutoa sadaka ya shukrani. Bwana asifiwe. Amen. Ufunuo 12 mstari wa 10 na wa 10. Unaweza tuwekea hiyo tuangalie tu. Alafu mimi nimemaliza. Hii injili ni kubwa, lakini tutaendelea Sunday. Tuone moyo wa kunyenyekea. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya. Revelation, moyo wa kunyenyekea
na kubondeka mbele zako.
Niumbie,
niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Baba,
niumbie moyo safi,
niumbie moyo
mpya,
moyo wa kunyenyekea
na kubondeka mbele zako.
Haya, sikia.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini. Nani? Nani ametupwa chini? Na anafanya nini? Maya Ngai. Hivyo ndivyo mtasoma. Ametupwa chini nani? Na anafanya nini? Kazi yake ni kukustaki mbele za Bwana usiku na mchana. Usiku na mchana. Kwa hivyo shetani anajua kile Mungu ametenda na wewe haujaenda. Ndio maana Mungu ananiambia, Bishop, enda uambie wajichunguze, walete sadaka ya shukrani, tushinde haka kamzee. Amen. Na vile kamepanga isifanyike hivyo. Kwa hivyo wewe ndio utafunga huo mlango kwa kujichunguza. Tuibe hiyo chorus mara tatu, alafu tuombe tumalize. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa
Kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
ninaomba Baba,
Niumbie moyo safi,
niumbie moyo mpya, moyo wa
kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
niumbie,
Niumbie moyo safi,
niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea
na kubondeka mbele zako.
Inamisha uso wako ujiombee na umwambie Bwana akusamehe kwa kuchelewa kwenda kushukuru. Umwambie Bwana, nisamehe kuchelewa kwenda kushukuru. Kazi za wengine zimeharibiwa na maji, wewe bado uko kazi, wewe bado unaenda kazi. Usilione hilo jambo likiwa la kawaida. Nyumba za watu zimeharibiwa na maji, zingine zimebomolewa, lakini yako iko salama, maisha yako yako sawa. Watu wameenda kwa hema, lakini wewe bado uko salama. Nimeona hata mimi makanisa yanabomolewa. Niliona kanisa la KAG likibomolewa, nikaona walikuwa wamejenga sana, lakini nikaona trakta imetumwa pale ikabomoa lile kanisa. Kanisa letu halijabomolewa. Tunafaa kumwambia Bwana ni asante. Bwana wa majeshi, Mungu wa muumba wa mbingu na nchi, naja mbele zako siku ya leo kukuambia ya kwamba Bwana wa uzima, nitatoa sadaka ya shukrani mwaka huu, nitatoa sadaka ya shukrani Bwana wa mbinguni Mwokozi, mwezi huu wa sita Bwana, kwa sababu ya yale umenitendea kama Bishop Francis Mûirûrî, kunipatia nafasi ya kuwahubiria watu hawa, kuniletea watu hawa kutoka kule wametoka, Bwana, kuwanenea chini yangu. Ninaomba mchana wa leo Bwana wa mabwana, upokee shukrani zangu kwanza za mdomo wangu na kinywa changu, shukrani za kutoka kwenye moyo wangu. Bwana wa mabwana, sadaka yangu itafuata sadaka ya shukrani kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya matendo yako, kwa ajili ya kile ushafanya, kwa ajili ya kile utakachofanya, kwa ajili ya vile umeninenea, na kwa ajili Bwana ya kile utakachokitenda. My dear Lord, I give all the praise. Thank you Lord Jesus. Ninaombea watu wako Mfalme, kila mtu akajichunguze, kila mtu akajue ni mambo gani umemfanyia, anafaa kutoa sadaka ya shukrani mbele zako Bwana wa mabwana. Kila mtu yuna kuhani wake, saidie kwenda kwa kuhani kutoa sadaka ya shukrani. My friend, Mungu anasema hivi, after hiyo sadaka ya shukrani, hiyo vita ingine hautaiona tena, na hata yale unapambana nayo hautayaona tena. Mungu anakugojea ukamtolee sadaka ya shukrani. After hiyo utaona vile Mungu atakavyofanya in your life. Baba, siku ya leo ponya watu, Kuna mtu Mungu uliniambia yeye amekuwa mgonjwa, lakini umemponya, lakini imebaki kidogo. Ninaomba hapo kidogo ukaweze kumponya in the name of Jesus. Siku ya leo kama uko hapa na uanga unasumbuliwa na macho yako, macho yako inakusumbua, haioni vizuri, lazima uvae miwani ndio uone vizuri, ndio usome vizuri. Sikia neno kutoka kwenye kiti cha enzi. Baba ashakuondolea hilo tatizo. Macho yako yanapata nguvu tena, yanapata uwezo wa kuona tena in the name of Jesus. Shida ya macho inafika mwisho. Shida ya macho inafika mwisho in the name of Jesus. Father Lord, I thank you. Baba.